Mambo sikuwahi ambiwa maisha baada ya kuhitimu chuo. Serikali ilinipatia mkopo wa ada na pesa ya kujikimu, ile tunaita boom, kila baada ya miezi 2. Nimehitimu chuo, serikali haikuthubutu hata kunipatia mkopo wa shilingi 10,000 kwa ajili ya kuanzisha biashara. Hayo ndio maisha baada ya chuo. Masuala niliyokuwa nayafahamu kuhusu mapenzi, uchumba na ndoa wakati niko chuo si sawa na ninachokiona katika uhalisia wa mambo. Hilo ndio life baada ya chuo. Nakumbuka tukiwa tumekaa na girlfriend wangu katika mgahawa mmoja pale chuoni, huku tukipata vinywaji, lakini pia tukipeana ahadi mbalimbali kuhusu maisha. Lakini baada ya kumaliza chuo niligundua ahadi zile hazikuwa na uhalisia. That is life after college. Yani hayo ndio maisha baada ya kuhitimu chuo. Kwa maisha nilionayo kwa sasa, najikuta nafanya na ninapenda kufanya vitu ambavyo viko nje ya kile nilichosomea. Hayo ndio maisha baada ya chuo. Nilisema nikimaliza chuo sitaki kabisa kazi za kuajiriwa, na niliingia kwenye ujasiriamali. Sikujua kama ujasiriamali una changamoto nyingi kiasi hiki. La hula, kumbe hakuna overnight success, yani hakuna mafanikio ya usiku mmoja. Hayo ndio maisha baada ya chuo. Baada ya chuo sikujua wala sikudhani kama ningepotezana na baadhi ya marafiki niliosoma nao na kupata marafiki wapya kabisa. Hayo ndio maisha baada ya chuo. Niliona aibu sana kufanya kazi za watu ambao hawakuenda shule, lakini maisha yalinitaka nifanye kazi ili niishi, kwani nimefika mtaani, kazi ni lukuki kuliko ajira. Hilo ndio life baada ya chuo. Lakini tafiti zinaonyesha nchini Marekani asilimia 80 ya mamilionea ni wahitimu wa vyuo vikuu na asilimia 18 kati yao wana shahada ya udhamili, yani master's degree. Hata hivyo, wasomi wengi wamekumbwa na tatizo la fixed mindset, yani akili mgando, kwa maana ya kwamba wanahisi hawawezi kufanya nje na zaidi ya kile walichokisomea. Wasomi hawa wakiwa tayari kupokea mabadiliko ya kifikra wanaweza kufanya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo ulimwenguni.